Yale ambayo unapenda tuyasikie. Nguvu ya neno lako itembee kwenye uwanja huu. Wewe ndiye niko ambaye tunahitaji kukuona leo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Wangapi tulikuwepo jana? Wangapi jana hatukupata nafasi? Mungu ametupa nafasi leo. Amen. Kumbe mmekuja wengi zaidi. Mungu awabariki sana. Waliokuwepo jana wanakumbuka nimezungumza vitu rahisi sana. Tulisoma zile habari za mtu mmoja aliyeitwa Zakayo, ambaye Biblia inasema alikuwa anatafuta sana amuone Yesu ni mtu wa namna gani, mpaka akatumia mbinu kwa sababu ya ufupi, akapanda juu ya mti ili amuone Yesu. Maandiko yanatuambia wakati yeye anapanga amuone alafu aondoke, Biblia inasema Yesu akamwambia, leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Zakayo hakuamini, kwa sababu niliwaambia jana Zakayo alikuwa mtoza ushuru, na kipindi kile watoza ushuru hawakupendwa. Amen. Muulize jirani yako, kwani leo unawapenda watoza ushuru? Wewe muulize tu aseme ukweli, wakikutembelea dukani kwako. Unapenda wanaokusanya taksi? Yaani watoza ushuru hawakupendwa tangu zamani, kwa sababu duniani kama kuna kitu kinatolewa kwa pisto na marungu ni pesa. Pesa haitoki kirahisi. Ndio maana unashangaa. Siku moja nilikuwa nahubiri huko Nairobi, walichukia kweli. Walichochukia wakati nahubiri habari za uwizi, nikawa naeleza aina za uwizi kwamba shetani anamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Vile ulivyo ndivyo shetani anavyokufuata. Nikawaambia uwizi upo wa aina mbalimbali kulingana na maisha ya watu. Sasa nilianzia mbali kidogo, niliongea uwizi wa watu wanaosafiri, wizi wa abiria. Wanajua namna ya kumkwepa makanga. Makanga akichukua upande huu na yeye anayumbia upande huu, alafu mwishoni anasafiri bila kulipa nauli. Alafu akifika mwisho wa safari anasema damu ya Yesu ilinifunika. Jambazi wewe, damu ya Yesu nakufunika, unashindwa kulipa nauli za watu. Kwa hiyo mwizi huyu msafiri, dhambi yake ya uwizi ipo kwenye fea. Amen. Nikawaambia, lakini dhambi ya uwizi ya watu wanaofanya kazi kanisani iko kwenye kapu la sadaka. Kuna wale wanaohesabu sadaka, akiona tu 1000 moja mule ndani, mwili wako unasisimuka, sadaka zinaanza kumwimbia wimbo, ni bebe, ni bebe. Mnashangaa tu ukabeba sadaka. Ndio maana niliwaambia wachungaji, muamini mtu kwenye kupanga mbao, kupanga matofali, kupanga viti, sio sadaka. Sadaka ni marufuku kuhesabiwa na mtu mmoja, kwa sababu yule mtu inawezekana sio mwizi, lakini sadaka zinamwimbia wimbo. Unafikiri wezi wote wa sadaka wanapangaga kuiba? Akiziona tu zinamwimbia wimbo wa Rose Muhando, nibebe, nichukue, uniweke mikononi mwako niwe salama. Anashangaa, tunashangaa tu sadaka watu wanatoa, lakini idadi inayotajwa sio haifanani, maana yuko mwizi wa sadaka. Labda huku kwenu hawapo. Wako watu wanapiga sadaka mpaka zinaitika abe, ni wezi. Ndio maana ukiona mtu anakimbia na kapu la sadaka kwenda chumbani, be careful. Unasema mchungaji, tunahesabu sadaka hamtuamini.
Sisi nyie tunawaamini, tatizo sadaka hazijaokoka, hatujawahi kuzibatiza, hazijawahi kukata shauri, hazijui wokovu sadaka. Lakini wewe unayehesabu tunakuamini, lakini upo uwezekano zikakushawishi. Na ndio maana kuna wengine hapa hata wananiangalia, wamewahi kuiba pesa za kanisa na wako hapa, umebeba laana ya kanisa. Yaani watu wanauza sukuma, maparachichi, si vitu gani, maavocado ili wapate pesa wamtolee Mungu. Wewe unaenda kuiba kanisa.